بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 2 mwezi wa Muharram mwaka wa 1440, katika darsa kitabu Ma hiya Salafia لفضيلة الشيخ عبد الله بن عبد الرحيم البخاري حفظه الله. Tulianza katika vikao vilivyopita kusoma nukta miongoni mwa nukta alizozitaja Sheikh hafidhahullah, النقطة السادسة ذكر بعض سمات ومعالم المنهج السلفي أو السلفية. Na hapa akataja baadhi ya alama sahihi manhaj ya wale wema waliotutangulia, na biidhnillahi taala tutamalizia na sifa ya mwisho aliyoitaja miongoni mwa sifa za pote hili. Qala wa min ma'alimi wa simati almanhaj as-salafi والتي مر ذكرها, katika maalim alama manhaj ya salafu salih wale wema waliotutangulia, pamoja na yale tuliyotangulia kuyataja, athabatu ala alhaqi, ni kuwa imara katika haki, bimaana hawayumbi yumbi katika ile haki waliokuwa nayo. Qala Allah jalla jalaluhu الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله, wale ambao wametolewa majumbani mwao pasi na haki, kosa kubwa ambalo waonekana wamelifanya kuwa wao wanasema kwa Mola wetu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Walaula daf'u Allahi an-nasa ba'dahum bi ba'd, na lau kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hawakingi watu kwa watu, lahuddimat sawami'u wa bi'un wa salawatun wa masajidu yudhkaru fiha ismullahi kathira, basi bila shaka zingevunjwa nyumba za watawa na makanisa na masinagogi na misikiti, ambamo ndani yake katika misikiti hutajwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Wala yansuranna Allahu man yansuruhu, na bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala atamnusuru yule anayemnusuru. Inna Allaha laqawiyyun aziz, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye nguvu tena mtukufu. وقال الله جل جلاله يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. الله سبحانه وتعالى huwathibitisha wale walioamini kwa kauli iliyothabiti katika uhai wao wa dunia na kesho akhira. Qala Hudhaifa radhiyallahu anhu: inna ad-dalalata haqqa ad-dalalata an ta'rifa ma kunta tunkir wa an tunkira ma kunta ta'rifu. Hakika upotofu, haki ya upotofu ni pale lile jambo ambalo ulikuwa ukilikataza ukaliona ni jema, ukaliona ni zuri, wakati kabla hapo ulikuwa ukilikataza na ukiliona ni ovu. Wa an tunkira ma kunta ta'rif, na kukataza sasa lile ambalo kabla ya hapo ulikuwa waliona ni jema. Mfano, ameshikamana na sunna kisawasawa, akawa afuata sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuifundisha tauhid na kuamrisha watu waisome tauhid. Mara ghafla amegeuka asema watu wapoteza umri wao kila siku tauhidi tauhidi, na jana alikuwa yeye akilingania katika jambo hilo. Ukitaka kumjua mtu ni mpotofu, mtizame ile haki ambayo alikuwa akiiamrisha na kuihimiza, ghafla amegeuka amekuwa aipinga. Na ile batil ambayo alikuwa akiipinga, kama walivyo mahizbi wa leo wa Mombasa, humu wamejaa. Walikuwa, nakumbuka mwanzo, wakipiga vita sana mambo ya bid'a, haswa bid'a za maulidi, bid'a za maitima na nyinginezo katika bid'a ambazo zajulikana za masufi ziko wazi. Mara ghafla watokee baadhi yao waseme walimu wetu walitudanganya, tulikuwa tuambiwa kuwa kusoma itima bid'a, kumbe kuna ikhtilafu. Tulikuwa tugonganishwa vichwa kuwa maulidi bid'a, kumbe atakaye afanye atakaye asifanye. Ukiona mtu anaanza hivyo, kumbuka maneno ya Hudhaifa radhiyallahu anhu, inna ad-dalalata haqqa ad-dalala an ta'rifa ma kunta tunkir wa an tunkira ma kunta ta'rifu wa iyyaka wat-talawun fi dini Allah ta'ala, na nakuonya kutokamana na kubadilika badilika rangi katika dini ya Allah. Leo uko hivi, kesho uko vile, kesho kuto uko hivi, huna msimamo, wayumba yumba, leo uko huku, kesho uko kule. Fa inna dina Allahi wahidun, dini ya Allah ni moja peke yake, haibadiliki. Na anayekwenda katika misingi ya ahli sunna hawezi kutetereka, hawezi leo kupinga maandamano, kesho akiona yale maandamano yana maslaha na yeye akayahalalisha. Hapa yaonyesha kuwa huyu mtu hatembei katika misingi inayoeleweka. Na mfano wake ni baadhi ya wale wanaojinasibisha na da'wa ya al-Imam al-Mujaddid rahimahullahu ta'ala Muhammad ibn Abdul Wahhab. Utawaona wakiambiwa kuwa hili pote la mawahabi, hakuna pote kama hilo, ni ahlu sunnati wal jamaa. Lakini makhurafi wasema hivi, hili pote la mawahabi limeundwa na mfalme Muhammad bin Saud ili kulinda ufalme wake. Utawaona wanaojinasibisha na huyu imam wakisimama vizuri imara kabisa mwanzo kusema kuwa mwanawachuoni huyu alisimama kulingania katika tauhid, kisha ubavuni mwake akasimama kiongozi aliyetumia upanga katika kuieneza tauhid. Kesho akakutwa kuwa ana makosa yeye ya kimanhaj mengi sana, mfumo wake si wa ahlus sunna, Akasimama akasema Salafia Jadida imetungwa na Muhammad bin Saud ili kuhami ufalme wake. Huyu huyu ambaye jana alikuwa akitetea, leo amegeuka. Na makhurafi hawana adabu. Makhurafi wachukua video yake hapa akisema hivi, kisha ukishanyamaza yaletwa video yako nyingine hapa. Sasa waambiwa, sasa wewe yupi? Mbona huku wasema hivi, huku wasema vile? Lakini ndivyo ilivyo kwa yoyote ambaye hatembei katika misingi ya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Hivi ndivyo wanavyokuwa. Mtu yoyote wa batil lazima atakuwa mutanaqid, ageuka, ajigonga, aweza kuzungumza maneno juu chini akayagonga yale aliyozungumza juu. Na Allah subhanahu wa ta'ala sema, afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Kwa sababu ikiwa haitoki kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lazima kutatokea mgongano mwingi. Tizama Qur'an haina mgongano kabisa. Kwa nini? Kwa sababu yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lau kama ingelikuwa haitoki kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah asema mngeona mgongano mwingi katika kitabu hiki. ولعلكم تذكرون يا رعاكم الله موقف الإمام أحمد إمام أهل السنة الذي أوذي في سبيل الله تعالى فثبت. Huenda nyote mwakumbuka msimamo wa Imamu Ahmad rahmatullahi alayhi katika fitna inayojulikana kama fitnatu khalqi alquran, walipoamrishwa na khalifa kuitakidi na kutamka kuwa Qur'ani si maneno ya Allah bali ni kiumbe kilichoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imamu Ahmad akasimama imara, pamoja na kuwa wengi katika wale ambao walikuwa hawaitakidi itikadi hii waliitikia kwa kujiogopea nafsi zao, yeye alisimama imara kupinga itikadi kama hii, akaudhiwa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini akasimama imara. Julida radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah, alipigwa mijeledi, alichapwa kwa sababu ya itikadi yake, kachapwa kisawasawa. Wa'udhiba fi sabilillah, akaadhibiwa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walam yarji' an qawlati alhaqi, lakini hakurudi nyuma rahimahullahu ta'ala kutokamana na kauli ya haki aliyokuwa amesimama nayo. Alisimama imara kwa sababu alikuwa ni mtu wa sunna kikweli kweli. Leo utapata baadhi ya watu wazungumza eti al-Imamu Ahmad amefanya lile jambo mkubwa, si angekubali tu akaisha. Yani kama kula sinia ya pilau, kama vile yeye alivyozoea. Unajua ukizoea mambo ya upuzi kama haya, huwa waona mambo makubwa pia ni upuzi, kwa sababu wewe mwenyewe ushazoea kuyumba yumba. Leo wageuka rangi hii, kesho wageuka rangi ile, kesho kutwa wageuka rangi hii. Sasa haya ni mazoea yako, ndio ukaona kuwa watu wote nsahali kuuza itikadi yao kwa ajili ya upuzi wa kidunia mara moja namna hiyo. وهذا الإمام ابن تيمية رحمه الله أوذي في سبيل الله فثبت رضي الله تعالى عنه وأرضاه. شيخ الإسلام ابن تيمية aliudhiwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Juzi mmeona ujumbe mmoja katika makhurafi walio na chuki. Kuna baadhi ya watu tukiwazungumza makhurafi, ya nini bwana? Ushawasikia wanaoyasema hao. Ukiona watu wawili wapigana, mwenzake ampiga mwenzake ngumi, usiruke ukaanza kumvamia yule. Hujui yule alitupa bakora ngapi mpaka huyu akarusha ngumi. Ukisema yule yuwasema tu, kwani tunaozungumza sisi tu? Wao huzungumza na huandika haswa. Ni nani Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah?
Mwanzo wa kuandika Sheikh ni nani Ibn Taymiyyah? Kisha katika maneno aliyozungumza ni jitu lililotupwa kila aina ya majela. Alikuwa fungwa jela, nafikiri jela zote za wakati wake alizingia. Si nyinyi ndio mlikuwa watawala makhurafi? Kwa nini tusiingie jela? Hata leo pia hao makhurafi kama wana uwezo, sisi hatuwezi kukaa hapa, tutaingizwa majela, sababu hawezi kusimama dhidi ya haki inapozungumzwa ile haki. Sheikhul Islam aliposimama wakati wake, ahlul bid'a wa kila aina min alfalasifa wal ashaira wasufia na wengineo waite kwa majina yao yote waliokuwepo wakati wa Sheikhul Islam, walisimama dhidi yake kumpiga vita, wakamdhulumu sana, wakamuudhi, mpaka wakati mwingine akipigwa akafungwa mpaka akafa jela kwa dhulma. Na walikuwa wakizungumza wanafunzi wake wasema, huenda Allah akaleta kizazi kikajua fadhila ya huyu mtu na ilmu yake. Leo nitajie kikao chochote cha sunna cha ilmu, hatotajwa pale Sheikhul Islam katika masala yoyote ya kiilmu zungumza, yoyote, masala yoyote ya kiilmu zungumza, utasikia qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Utakuta amelizungumza hili jambo wakati huo, wakati walimfunga jela, wakampokonya kalamu, wakampokonya madaftari asiandike, wakampokonya kila kitu, mwisho wakawa aandika kwenye ukuta kwa makaa ile ilmu aliyokuwa nayo. Ukiangalia ukuta wote umeandikwa ilmu tu ndani ya jela. Udhia yote hii aliipata, hakurudi nyuma katika ile haki aliyokuwa nayo. Alisimama kwenye haki, alisimama katika haki akasubiri, pamoja na uzito wa maisha aliyokuwa nao wakati ule na maadui walivyosimama dhidi yake, lakini alisubiri, na ndiyo leo atajwa kwa kheri. Wako wapi waliompiga vita Sheikhul Islam? Wako wapi? Hatuwasikii wakitajwa. Wako wapi? Na haya nishawahi kuyazungumza hapa. Wallahi, sahibu sunna mansurun, mtu wa sunna atanusuriwa na Allah subhanahu wa ta'ala vile itakavyokuwa hali. Wallahi mansurun, atanusuriwa. Al-Imamu Ahmad tumetaja hapa, amesimama katika wakati kiongozi alazimisha itikadi za batili. Walikuwepo Ahmad wawili wakati wa al-Imam Ahmad, Ahmad as-Sunnah wa Ahmad al-Bid'ah. Ahmad ibn Hanbal imamu ahli sunna, na Ahmad ibn Abi Duad imamun min a'immati al-Mu'tazila, imam katika itikadi chafu ya i'tizali. Aliyebakia atajwa kwa kheri mpaka leo ni al-Imamu Ahmad ibn Hanbal peke yake. Na wewe soma katika tarehe, hata akapata dhiki gani mtu wa sunna, Allah atamnusuru. Yaqulu Allah Ta'ala, inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumu al-ashhad. Ini ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inna jundana lahumul ghalibun, jeshi letu ndio litakaloshinda, na jeshi la Allah ni wale watakaoinusuru sunna ya Mtume sallam, kinyume na jeshi la bid'a na uzushi wanaonusuru mambo ambayo hayapo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wangapi waliishi katika asri ya Sheikh Abdullah Al-Farsi rahimahullah? Wangapi ambao walikuwa wakinyoshwa vidole kuwa wale ni wasomi? Mwasikia wakitajwa, hal tuhissu minhum min ahadin au tasma'u lahum rikza? Wamwona yote yatajwa? Hakuna anayetajwa. Lakini jailan ba'da jailin, ukimtaja Sheikh Abdullah Al-Farsi watu wamtambua mpaka leo. Sisi hatukumuona, lakini akitajwa atajwa kwa kheri, kwa huyu mtu alinusuru sunna, alinusuru sunna.
Na hivi ndivyo itakavyokuwa ila qiyami saa. Ukishikamana na sunna, Allah atakunyanyua na kukunusuru. Kuwa na thabat katika sunna, usiyumbe yumbe. Ukiitwa tu kidogo kaingizwa ndani ya gari ukapewa laptop, kesho muona jamaa amevaa kepu, sio amevaa nguo gani, adunda dunda, yule si kijana alihifadhi Qur'ani, yule si hivi na hivi. Ghafla muona amekuwa mwimbaji, sio muona afanya vituko gani, mwisho huyo ameyayuka, aonekani yuko wapi, wala watu wasikii tena habari zake. Waju'ila dhillatu was-saghar ala man khalafa amri, udhalilifu utampata yeyote mwenye kukhalifu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi udhalilifu utakupata. Sisi twajua watu tulikuwa na wao katika safu moja, walikuwa wakitoa khutba ya Ijumaa hii Mombasa nzima yatikisika hii, fujo, wasikia leo mpya hiyo hivi. Sasa mimi mwenyewe namtafuta sijui yuko wapi. Alivyokhalifu sunna akaelekea kwa watu wa bid'a, akaelekea katika kukhalifu sunna. Sisi ambao tulikuwa tuko na yeye hatujui hata yuko wapi, hatumuoni mpaka tuje jamaa fulani yuko, lakini yuko tu humu humu. Jazaa ya kukhalifu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hivi ndivyo inavyokuwa. Fathabatu ala alhaqi min simati hadha almanhaj, kuwa na thabat katika haki ni katika alama kubwa na sifa kubwa za hii manhaj. Wa min simati ahlihi as-sadiqin al-arifin bihi, ni katika alama za watu wa hii manhaj wa kweli wanaoitambua hii manhaj kisawasawa. Wa wallahi man qaraa tilkum at-tarajum wa ta'ammala siyar as-salaf as-salih dhahara lahu dhalika iyanan. Asema Sheikh, na wallahi mwenye kusoma tarajum na kutaamal sira ya wale wema waliotangulia, hili jambo litamdhihirikia wazi wazi. Fanzur fi tarjamati al-Imam Muhammad ibn Ahmad ibn Sahl ar-Ramli rahimahullah. Huyu imam, hadha al-imam al-qudwa radiyallahu ta'ala anhu wa ardha, udhiya fi sabilillahi idhaan baligha. Huyu aliudhiwa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, upeo wa kuudhiwa. قال الحافظ الذهبي في السير في ترجمته، الحافظ الذهبي سمع قال الحافظ Abuu Dharry سجنه بنو عبيد. بنو عبيد ambao ni Rafidha, Mashia, walimfunga huyu bwana. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu wa sunna. Wasalabuhu ala sunna, wakamsulubu kwenye msalaba kwa sababu ya kufuata kwake sunna. Sami'tu ad-Daraqutni yadhkuruhu wa yabki, asema al-Hafidh Abu Dharr, nimemsikia Daraqutni akimtaja huyu bwana, alipomtaja akalia. ويقول يعني الإمام محمد بن أحمد كان يقول وهو يسلخ. Daraqutni asema alikuwa akisema huku achunwa ngozi. Adhabu aliyopewa baada ya kusulubiwa, alikuwa akichunwa ngozi kuanzia kichwa, ile ngozi yatolewa pole pole kama mbuzi anavyochunwa ngozi. Sisi tupata adhabu vijineno vya makhurafi tu hao. Yaani kijikhurafi chaweza kuzungumza humu humu, wewe watikisika. Watu wachunwa ngozi. Ati hizbi amezungumza, wewe wana wasiwasi. Watu wachunwa ngozi yao kama vile wanavyochunwa mbuzi hai, akiwa yuwaona ngozi yake yachunwa na amesulubiwa. Kwa ajili ya nini? Ya sunna. Achunwa ile ngozi huku yuwasema kana dhalika fil kitabi mastura. Hilo jambo lilikuwa lishaandikwa na Allah subhanahu wa ta'ala, nishaandikiwa hili linalonipata. Qultu, Sheikh al-Bukhari yasema tardiduhu lilaya dalilun ala annahu mu'minun biqada'i Allah wa qadarihi. Kule kuirejelea hii aya ni dalili ya kuonyesha alikuwa aamini kweli qadar aliyoipanga Allah subhanahu wa ta'ala.
Qala Ibn al-Akfani baada an dhakara qissata salkhihi, Ibn al-Akfani baada ya kutaja kisa cha kuchunwa ngozi, qala walladhi salakhahu yahudi, yule aliyekuwa akimchuna ngozi ni Myahudi, si Muislamu. Wa hadha as-salakh al-yahudi ta'allama lahu wa huwa yata'adhabu hatta ashfaqa alayhi. Huyu Myahudi na Uyahudi wake alimuonea uchungu huyu bwana, akamuonea huruma namna alivyokuwa akiadhibika wakati anapochunwa ile ngozi. Fawadaa alkhinjara ala qalbihi, alipofika katika kifua chake kile kisu akakiweka katika moyo wake. Waqatalahu rahmatan bihi, kisha akamdunga katika ule moyo ili afe, asihisi ule uchungu baada ya hapo. Afadhali akufa atakufa, wacha nimuue kabisa afe, ili akichunwa ile ngozi asiusikie ule uchungu baada ya hapo. Qala fasulikha rahimahullah wa hushiya tibnan wa suliba, akachunwa ngozi yote, kisha akapasuliwa, akatiwa nyasi ndani ya mwili wake, akasulubiwa. Yote kwa sababu ya sunna. Sunna si mchezo kushikamana nayo, lakini tizama thabat waliokuwa nayo a'immatu salaf. Sunna si kitu cha mchezo. Usifikirie utashikamana na sunna uishi wewe kila mtu akuunga mkono. La, wallah, wengi katika watu ni maadui wa sunna, waliyadhu billah. Hata wengine wanaodai kunusuru sunna, wallahi maadui wa sunna wengi sana. Mengi katika mambo ambayo ni sunna za Mtume sallama wakayapinga bila ya wao kujifahamu. Na hili lataka subra kwa yule anayeshikamana na sunna. Suliba li ajli tamassukihi bisunna. Man alladhi yaqwa ala ma qawiya alayhi rahimahullah, amesulubiwa kwa kushikamana na sunna. Nani anayeweza? Nani aweza kuwa na subra kama hii? Hakuna anayeweza kuwa na subra kama hii isipokuwa wachache sana. Qala al-Imam Abu al-Muzaffar as-Sam'ani rahimahullah. Hili haya nitakuja kuyazungumzia biidhnillah ta'ala maneno yake katika kikao kitakachokuja, ni marefu na sitaki kuyasoma juu juu, niende nayo. Hii maudhui ni muhimu sana, tukumbushe namna ahlu sunna walivyokuwa na thabat katika haki na hawakuwa wakiyumbishwa yumbishwa katika ile haki waliokuwa nayo. Simama katika haki kisawasawa. Nas'al Allah an yuthabbitana ala alhaqi hatta nalqahu wa huwa radin anna. Nas'al Allah an yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana 'ilma wa an la yakilana ila anfusina tarfata 'ain. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.